Na sisi kama Simba maandalizi yote yanakwenda vizuri katika nyanja zote mbili, nyanja ya kiufundi ambayo yanaongozwa na mwalimu Robertinho, lakini vile vile nyanja ya kiutendaji ambayo inasimamiwa na management pamoja na bodi ya wakurugenzi. Kote huko kuna kwenda vizuri kuhakikisha kwamba mechi hii inachezwa na matokeo chanya yanapatikana katika mchezo huo.
Sawa. Mkutano wa waandishi wa habari ambao umefanya siku za hivi karibuni, moja kati ya swali kubwa ama jibu kubwa ambao watu wameondoka nalo, tukishinda mchezo dhidi ya Yanga, kwa kauli yako, tunakuwa tayari ubingwa tumeuchukua.
Yeah. Yes, ukitazama hivi sasa tumelingana pointi, lakini sisi tuna mchezo mmoja mkononi ambao obviously tumeshashinda huo mchezo.
No.
Hakuna namna yeyote eti tuje tuzuiliwe. Kwa hiyo kimahesabu ya kisimba Simba tunaongoza alama 3 dhidi ya Yanga. Tukimnyoa na yeye mwenyewe tarehe 6, maanake gap linakuwa ni alama 6. Alama 6, hakuna namna yeyote ile Idinonga Yanga akaja akatukuta kwa alama 6 na akatupita, yeye akaja akakaa juu yetu. Kwa hiyo tukishamfunga tarehe 5, automatic Simba Sports Club to the champions.
Lakini unapozungumza Ahmed, ni kama uifikirii Yanga ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye michezo ya hivi karibuni, back to back wameshinda michezo yao dhidi ya Azam na dhidi ya Singida. Kuna utatu ambao wanauzungumzia wa yule map ule Pacome, Maxi, pamoja na kuna mmoja nimemsahau. Una utazamaje utatu ukielekea na hiyo mechi yenu dhidi yao, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo Yanga Afrika kama hawatokufunga basi mechi unakuwa umeiamua.
Labda umesahau Idinonga, na binadamu tumeumbiwa kusahau, na ndio maana tukaitwa insan, yani watu wa kusahau. Hawa watu wote walikuwepo Tanga.
Bana, huyo mtu nimemsahau ni Aziz Ki.
Na mtu wa maana huwezi kumsahau, mpaka umemsahau maana yake unaokotokota, maana yake ni mtu wa kawaida. Hoja ni kwamba hao watu wote Tanga walikuwepo. Tanga walikuwepo wakati tunampelekea moto kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo hawana kipya kwetu sisi Simba Sports Club. Inawezekana ukawa ni mtatu mtakatifu mbele ya Azam, inawezekana ukawa ni mtatu mtakatifu mbele ya Singida, inawezekana ukawa ni mtatu mtakatifu sijui mbele ya Geita Gold, lakini kwa Simba Sports Club huo utatu mtakatifu will never work out. Katu hauwezi kufanya kazi. Sisi tunao watu ambao wana uwezo wa kuvuruga system za kila timu ambayo inakuja. Tuna watu ambao yani Simba tunavyocheza tunakulazimisha wewe utuzuie zaidi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo umekuja na utatu mtakatifu, umekuja sijui na mtatu si kitu gani, lakini jukumu lako hao watatu watakatifu wafanye kazi ya kutuzuia sisi. Kimsingi ni kwamba hawatopata muda wa kufanya kazi zao, watapata muda wa kufanya kazi ya kuizuia Simba Sports Club. Kwa hiyo wala hatuna mashaka Idinonga.
Inawezekana hayo mashaka ambayo hamna Simba Sports ni rekodi ya Robertinho hiyo inakupa kiburi Ahmed dhidi ya Yanga Afrika.
Tuna vitu viwili ambavyo Simba Sports Club tunajivunia navyo kuelekea kwenye hii derby. Kwanza ni Robertinho. He is mtu ambaye hawezi kufungwa hapa Tanzania. Hakuna kocha ambaye ana maarifa ya kuweza kumfunga Robertinho. Labda amfunge kwa makosa ya wachezaji katika mechi husika. Lakini kimbinu Robertinho ni top class coach ambaye ana mambinu na mazoefu ya hali ya juu sana. Ana uwezo wa kucheza mechi ya aina yeyote ile. Kwa hiyo ndio silaha yetu ya kwanza, Robertinho. Silaha yetu ya pili kuelekea katika mechi hii ni ubora wa wachezaji wetu. Tunao wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu sana, wana mbinu, lakini wana exposure ya kujitosheleza, ambao wana uwezo wa kucheza mechi katika mazingira yeyote yale. Silaha hizo mbili zinatupa confidence wana Lunyas kuelekea tarehe 5.
Umekutana na neno underdog kuelekea kwenye huu mchezo limezunguka kichwani kwako?
Nimesikia wengine wakisema Simba underdog, wengine Yanga underdog, lakini yanabaki kuwa ni mtazamo huru wa mtu.
Kwa nini?
Lakini kwa sisi Simba Sports Club tunakwenda kwenye mechi hii kama timu inayopewa nafasi kubwa, sababu kubwa mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni baina ya Simba na Yanga, Simba tumeshinda mara mbili. Sijui umenifahamu vizuri eh?
Nakufahamu.
Kwenye ligi msimu uliopita tumefunga mara moja, ameokota sare mara moja.
Nakumbuka.
Ukijumlisha na ngao ya jamii, manake katika mechi tatu za hivi karibuni Yanga ushindi wake mbele ya Simba Sports ni sare. Baada ya hapo ni vipigo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo head to head sisi na wao, sisi tuko mbele. Lakini ukija kuangalia matokeo ya hivi karibuni kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, sisi tuna faida nyingine tena ya kuwa mbele. Katika mechi sita ambazo tumecheza, sisi tumeshinda mechi zote sita. Yeye katika mechi saba amefungwa mechi moja. Kwa hiyo kwenye ligi vile vile sisi tuna faida ya ubora dhidi yake. Kwa sasa hapo baada ya hoja hizo mbili ndio mtu atakaa aangalie nani ni underdog kuelekea tarehe 5.